Now let's look at negative form, mfumo wa kukataa au kukanusha. So kama unataka kusema ile sio nyumba yangu, yule sio mke wangu, yule sio mtoto wangu, lile sio kosa langu, use this way. That is not. That is yule ni, kile ni au lile ni. Ukiongeza not mbele unakuwa unakataa au unakanusha. We change an affirmative sentence, sentensi ya maelezo, tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukanusha into negative by adding not, kwa kuongeza not mbele ya helping verb. Mbele ya helping verb, helping verb here is what it is, right? That is not, tunaongeza not mbele ya is na kuwa inakataa. That is not, yule sio ni, lile sio ni, kile sio ni. Dash dash pale utaweka noun, lakini iwe katika hali ya umoja, right? Is not that, je yule sio ni, je lile sio ni, je kile sio ni. Kama kawaida katika dash dash utaweka kitu au adjective noun au adjective, lakini iwe katika hali ya umoja. Majibu yake siku zote katika Kiingereza yanakuwa kwa ufupi. Yes, that is not. Ndiyo yule sio ni, ndiyo kile sio ni, ndiyo lile sio ni. No, that is, hapana lile ni, hapana kile ni, hapana yule ni, right? That is not my mistake. Lile sio kosa langu. Is not that your mistake? Je, lile sio kosa lako? Yes, that is not. Ndio, lile sio kosa langu. No, that is. Hapana, lile ni kosa langu. Right? So tuna negative contraction, tuna contraction katika hali ya kukanusha. Is not kama kawaida, we contract, we say isn't, isn't, isn't. We say isn't, right? So that isn't, that isn't, right? Isn't that, is not, we say isn't. So isn't, isn't that, right? Yes, that is not, yes, that isn't. Yes, that isn't. No, that is, no, that's. No, that's. All right, that isn't, isn't that? Yes, that isn't. No, that is, right? That isn't my mistake. Isn't that your mistake? Yes, that isn't. No, that's, right? Hapana, lile ni kosa lako.